Ya leo ni siku ya kusifu na kuabudu ambayo pia imeambatana na uzinduzi wa sikukuu, wiki ya sikukuu ya vijana, kitu ambacho ni chema sana kabisa na tuna bahati ya aina yake. Kwa hiyo wakati vijana walipokuwa wanakuja kwa step zao hapa wanacheza, kulikuwa na wazee na wazuu tu humu ndani. Na kawa naona jinsi ambavyo kuna viwivu fulani hivi walikuwa navyo, ambavyo walikuwa wanatamani na wao warudi enzi zao za ujana na wao, kwa sababu zama zinabadilika. Wakati wao walipokuwa vijana hivi vitu hawakuvifanya, walikuwa wanacheza step, walikuwa si ajabu watu walikuwa hawavai t-shirt, hawavai jeans. Yaani, lakini ndo zama zenu za vijana zimepita hizo, na kumekuja na zama zingine za vijana, nao watapita, zitakuja zama zingine za vijana. Dunia ndio inavyoenda. Haleluya. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaendana sana na theme ya mwaka huu ya C8 kutoka ile Zaburi ya 80:18 inayosema kwamba Bwana hatutarudi nyuma, tuuishe na sisi tutalitia jina lako. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wazee wenye miaka 50, wenye miaka 40, maana kwa Tanzania hii usipojiweka vizuri katika masuala fulani fulani hivi, unaweza ukashangaa umri uzee unakuanza ukiwa na miaka 40 na kuendelea. Lakini kama ukijiweka vizuri unaweza ukausogeza umri wako wa vijana, hata miaka 50 ukaonekana ni kijana, hata miaka 60 ukaonekana ni kijana. Usiamini sana katika miaka, amini sana katika uhuisho, amini sana katika urejesho, amini sana katika uamsho. Mungu hana miaka, kwa sababu yeye amekuwepo na amekuwepo na amekuwepo. Kama ni mzee basi ni mzee sana, lakini Mungu bado ni kijana. Na kwa vile sisi ni wana wa Mungu, mimi naamini ujana inabidi uwe mioyoni, uwe kwenye mioyo, uwe kwenye roho. Japo utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa siku, unafanya upya siku kwa siku. Hivyo ndivyo ambavyo tunaamini sisi wana wa Mungu. Kwa hiyo mimi nitachelewa kidogo kuwa mzee, kwa sababu ndani, yani si nje nitachakaa, nitakuwa na makovu, nitakuwa na nini, lakini mawazo yangu na fikra zangu na hata na namna ninavyotaka kuvaa, namna ninavyotaka kuvaa inaonyesha kwamba huyu mtu ni kama hataki kuwa mzee. Kwa hiyo tutaenda hivyo, tutaenda hivyo mpaka pale Bwana atakaposema sasa, Bwana wewe umekuwa mzee na mzee kweli. Haleluya. Na katika siku ya sifa na kuabudu ya leo tutakuwa na sifa, tutamshangilia Mungu, lakini pia tuamini katika uhuisho kwamba wewe japo ni kijana, japo ni mzee, japo ni mtoto, amini katika urejesho. Amini Mungu kukupa nguvu mpya. Amini Mungu kukupa maono mapya. Amini Mungu kukupa maisha mapya. Amini Mungu kukurejeshea yale yote ambayo yanapaswa uonekane kuwa kijana, si katika mwili bali pia katika roho. Vile vitu vyote ambavyo adui amekunyang'anya ukafikiri kwamba maisha yako yamekuwa ni useless, Bwana ana uwezo wa kukurejeshea furaha yako mara mia. Mungu ana uwezo wa kukurejeshea vitu vyote vile ambavyo unahisi umepitwa na wakati navyo. Yaani kwamba kadri siku zinavyoenda unaona kwamba haujavifikia. Unaona unafika miaka 60 lakini unasema jamani, Mungu aniongezee miaka 15 mipya ili niweze kuvi-experience. Bwana ana uwezo wa kukurejeshea. Bwana ana uwezo wa kukupa furaha Vizuri, lakini Mungu ana uwezo wa kukupa vitu vyote mpaka ukaishi maisha ya utele, maisha ya amani, ya furaha, kama vile mtoto anavyoishi. Mnawafahamu watoto wanavyoishi? Mtoto huwa anaishi kama hana stress hivi. Yaani yeye hawazi kesho, hawazi jana, wala hawazi leo. Yaani anaishi kwenye ulimwengu wake hivi. Yaani huwa nawaambia kuna wakati fulani ninapokuwa naongea na watu fulani fulani, nasema my best days, siku zangu ambazo najisikia nilikuwa yani na maisha safi sana kuliko maisha mengine yote, ni kipindi kile nilipokuwa na miaka 20, 21, 22, 23. Kipindi hicho nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sina mke, sina watoto, napata buhumu, ninakula, ninakunywa, siwazi ada, siwazi hiki, siwazi kile. They were my best days. They were my best days. Kadri siku zilivyokuwa zinaongezeka, nikafika miaka 30, pale nikapata mke, nikasema nimeoa, maybe maisha yatakuwa mazuri kwa sababu na mke na watoto wakaanza kuja. Lakini kumbe watoto wanapokuja pia na ada zinazidi kuongezeka, pia na matumizi yanazidi kuongezeka. Badala ya kupata ile furaha unaanza kuhisi stress, yani hapo, yani usipolipa ada yani itakuwa ni shida mwanzo mwisho. Kasema hivi naishi au vipi? Baadaye nikagundua haraka sana, nikasema usipojifunza kupata urejesho utaishi maisha yako ya stress mwanzo mpaka mwisho. Pamoja na kwamba tutalipa ada, pamoja na kwamba tutakuwa tunahisi kama ulimwengu unaenda kasi sana, lakini urejesho wa Mungu wa Roho Mtakatifu uzidi kutufanya yoyoni kuwa wapya na wapya na wapya na wapya. Haleluya! Sijui kama tunaelewana. Yaani usije ukafika hatua fulani ukasema kwamba nataka kufanya kitu fulani, lakini hauwezi kukifanya hicho kitu kwa sababu ni mzee, kwa sababu sijui ni nini. Hayo maisha sio maisha anayotuitia Mungu, sio maisha aliyotuitia Mungu. Hayo ni maisha fulani hivi ya kibinadamu sana. Tusijifunge katika sheria na kanuni za dunia hii, tujiondoe na tuishi katika kanuni za namna Mungu anavyotaka tuishi. Tuishi katika kiwingu cha neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambacho akihesabu miaka, akihesabu limitations za mwili. Hapa niliposimama, hapa nilipo, nikianza kuusikiliza mwili, kuna maumivu hapa, kuna maumivu pale, kuna hivi na vile na vile, lakini navisahau hivyo vitu kwa sababu Bwana ananipa mawazo mapya na nafikiria upya na naishi katika kichwa cha Roho Mtakatifu ili niweze kufurahia maisha ya kiroho ya Kiukristo. Tusiusikilize sana mwili, tumsikilize sana Roho Mtakatifu kila anachotuambia. Haleluya.
Amen.
Kanisa linafananishwa na Roho linafananishwa na Israeli. Kuna kipindi fulani hivi katika kwa wale waliozaliwa mwaka 1948 kurudi nyuma ambao hapa hawapo. Sasa hivi hamna mtu hapa, sioni mtu yeyote aliyezaliwa 1948 kurudi nyuma. Lakini kuanzia 1948 kurudi nyuma, 47, 48, 46 na kuendelea, kulikuwepo hakuna taifa linaloitwa Israeli. Kwa wale watu ambao walikuwa wanasoma Biblia, wanasoma kwamba kuna taifa la Israeli, alafu wanaenda kwenye ramani kuitafuta Israeli, walikuwa wanapata tabu sana. Leo hii afadhali tunasoma Biblia na kusema Israeli, alafu tukiingia kwenye ramani tunasema kuna Israeli, alafu tunaangalia mji mkuu wa Israeli ni upi? Kwa wale wanafunzi wa jiografia, jamani, mji mkuu wa Israeli ni upi? Ona, ona, ona. Ona, yani hiki ni kizazi kingine kabisa. Ni Jerusalem, sio Tel Aviv. Umesikia? Ni Jerusalem. Tel Aviv ni kwa sababu Israeli haikuwepo. Sasa ilipokuja mataifa pale walipolitengeneza lile taifa, wakasema sasa kwa sababu tunatengeneza tu Tel Aviv ndio itakayokuja kuwa mkuu wa mji mkuu wa Israeli. Yaani kimataifa. Lakini Mungu aliwaahidi kwamba nitawarejeshea mambo yenu yote mlioyapoteza. Na kwa sababu nawarejeshea mambo yenu yote ambayo adui aliwanyang'anya, Taifa fulani, kuna mji unaitwa Yafa, kuna mji unaitwa kuna Galilaya, sijui nini, vyote vitarejea. Hata na mji mkuu wa Israeli leo hii ni Yerusalemu, na Yerusalemu sasa hivi kuna Old Jerusalem na kuna New Jerusalem, na kuna wakati fulani hivi adui alikuwa hataki Yerusalemu ionekane kama ni kitu kimoja, lakini leo hii Yerusalemu imeunganika, ni Yerusalemu hii moja, kwa sababu Mungu amewarejeshea vitu vyao vyote walivyokuwa wamevipoteza. Bwana anaahidi kukurejeshea amani, furaha, kitu chochote ambacho unahisi unakimisi, adui amekinyang'anya katika maisha yako. Adui amekiondoa katika moyo wako. Adui kama amekunyang'anya afya yako, Bwana anasema anakwenda kukurejeshea afya yako yote. Lakini kuna mambo matatu ambayo Bwana anakwenda kukurejeshea ambayo kila mmoja yanamgusa. Ukisoma katika Yoeli 2:25-26, na nitakuwa namaliza. Yoeli 2:25-26. 25 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma katikati yenu. Huwa adui anapokuja katikati yetu kuna vitu anavinyang'anya. Unashangaa ghafla kuna amani. Wakati mwingine anaweza akataka kunyang'anya hata watoto wako ambao unahisi watakupa furaha. Wakati mwingine anakunyang'anya vile vitu vyako vya msingi vinavyopaswa kukupa amani. Kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kuwanyang'anya taifa kabisa. Katika maisha yetu unaweza kukuta maisha yako yote unanyang'anywa, yaani unaishi lakini hauishi. Unaishi lakini haujisikii kama unaishi. Hayo maisha ni maisha ya hasara sana, na tuyakatae katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu ametuahidi, ametamka neno la kinabii kwamba yote uliyoyapoteza, kama kuna mambo fulani unahisi kwamba ulitamani uyakamilishe lakini hayajakamilika, kama una vitu fulani ambavyo unaamini kwamba vinapaswa kuambatana na wewe na vinamtukuza Mungu lakini bado havijakamilika, Bwana anaahidi kwamba atavirejesha katika maisha yako. Bwana atavirejesha katika maisha yako. Atakuuisha, atakupa amani, atakupa furaha, atakupa utulivu, atakupa utele. Tusome neno 26 inasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Haleluya! Mtakula chakula tele na kushiba. Unajua concept ya utele, maana ya utele. Utele maana yake ni kwamba unakula na kula na kula na kula, unasaza, haufikirii leo, haufikirii kesho, haufikirii. Ukishaanza kuwa na yale mawazo ya kusema niweke, nitakula kesho na kesho kutwa, ujue bado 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 bado. Ni kwenye masuala physical. Hapo nazungumza kwenye chakula tu cha kawaida. Najua Iringa hatuna matatizo sana na chakula. Iringa hatuna matatizo sana na chakula. Lakini pia katika roho kuna ule utele wa moyo, si ndio? Yaani ukiwa unaishi unahisi kwamba bado kuna kitu hakijakamilika katika maisha yangu, bado kuna kitu hakijatosha katika maisha yangu, ujue kuna kitu adui amekunyang'anya ambacho kinapaswa kurejea katika maisha yako. Sasa katika mwili, ngoja niwaambie kitu kimoja. Katika Israeli ni concept ya utele. Mnafahamu leo hii kuna vita vinaendelea Mashariki ya Kati pale. Israeli wamekuwa katika ile vita kwa mwaka mzima, wanapigana ile vita na Gaza. Na leo hii ninaona wanaenda kupambana tena na Lebanoni. Huku wanapambana na Iraki, maana kuna waasi kutoka Iraki nao wanarusha makombora. Huku wanapambana pia na waasi kutoka Yemen. Yaani wamezungukwa na maadui kote na wanapigana ile vita. Ile vita wanarusha mabomu, missiles. Nilikuwa napiga mahesabu ya missile moja Ni dola 150,000. Dola 150 missile, yani lile bomu lile linalorushwa la ndege kwenda kulipua ni dola 150,000. Sasa ukifanya mahesabu kwa wale watu ambao wanafanya kazi benki na kuna zile transaction za conversion rate kati ya dola na shilingi, dola 150,000 kwa rate za sasa hivi ni shilingi kama milioni 400 na kitu, milioni 400 kwa missile moja. Sasa jamaa wamekuwa wakirusha mabomu karibu 1000 kwa siku. Kwa mwaka mzima wamekuwa wakipigana hiyo vita. Hela wanatoa wapi? Hela wanatoa wapi? Hivi Tanzania ina uwezo wa kupigana vita mwaka mzima, vita ya kiwango kile? Hela wanatoa wapi? Hawa Waisraeli, hawa Wayahudi, hela wanatoa wapi? Bwana amewarejeshea. Bwana alipowarejeshea, amewarejeshea vitu vyote tele. Kwa hiyo wanapopigana ile vita hawawazi hela watatoa wapi. Ogopa mtu anapigana vita alafu anawaza hela atatoa wapi. Ogopa wewe unauguza mgonjwa unawaza hivi hela nitatoa wapi za kumpeleka mgonjwa wangu katika hospitali. Wanakwambia hapa tutakaa mwezi. Tutakaa mwezi. Alafu unaanza kuwaza hivi hela nitatoa wapi mwezi mzima za kukaa na kumuuguza mgonjwa wangu serikali hospitalini. Ukishaanza kuona unawaza namna hiyo. Hii ni kwenye mambo physical, lakini pia kuna kwenye masuala ya rohoni yako staili hiyo hiyo, ambapo unahisi kabisa hauwezi, hautoshi, hautakamilisha lile jambo. Ujue Bwana bado hujarejeshewa, lakini Mungu ametuahidi kwamba ataturejeshea vitu vyote tele. Hatutakuwa na wasiwasi kwenye masuala ya chakula, na tutapata utulivu, tutashiba, nafsi zetu zitaridhika. Haleluya! Huo utele ni kitu kimoja cha maana sana. Ndugu zangu, tusidanganyane, utele ni kitu cha maana sana. Tunajenga lile jengo, mnafahamu, si ndio? Lile jengo unahitaji uwe na hela tele. Yaani inabidi uwe na hela non stop. Yaani usiulize kwamba hii hela hivi hivi kesho fundi tutamtoa wapi? Mimi pale nyumbani kuna kitu nakijenga, nimesimama. Kuna kitu fulani nakijenga lakini nimesimama. Kwa nini nimesimama? Nimesimama nahisi kabisa kwamba hapa inabidi nistopishe. Hapa inabidi nistopishe kwa sababu hela hazitoshi. Lakini katika mambo ya Mungu, Mungu akiamua kukurejeshea, hazipaswi hela kutotosha. Yaani vitu vinakuja vina drop, vina drop, vina drop, vina drop, vina drop, na Mungu katika neema yake ndivyo alivyofanya. Hata hili jengo letu tumelijenga kimuujiza kwa sababu utele umeonekana. Umetoka wapi? Umetoka kwa watu wake hapa kanisani. Hapa kanisani Mungu amewajaza pesa. Kuna wakati mwingine huyu ana hela lakini huyu hana hela, yule mwenye hela analeta, yule asiye na hela kesho ataleta, hivyo namna hiyo. Pesa zinatoka ndani ya nchi, nje ya nchi, hivyo mnajenga, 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 kwa sababu watu wa Mungu tunaomba, watu wa Mungu tunaomba utele uonekane katika maisha yetu, na ndivyo mambo yetu yanavyoenda. Kwa Mungu anavyoamua kuturejeshea mambo, mfano kidogo ni kwa namna hiyo, lakini Mungu azidi kufanya zaidi na zaidi katika maisha yako. Usiwe na ile hali ya kwamba nataka kufanya kitu lakini nimekwama. Hayo mambo ya kukwama ifike hatua moja tu, mambo yako yote yanaisha. Haleluya. Miujiza mingi tunayodanganyana humu sio. Kwenye makanisa kuna miujiza mingi sana ambayo I don't like them. Sawa? Unahitaji real miracles. Real miracles. Kama Bwana, kama ulikuwa kipofu, Bwana akaweka mkono wako juu yako na ukapona, watu watatangaza. Unahitaji muujiza wa design hiyo. Kama ulikuwa kilema, Bwana akakunyanyua ukatembea, unahitaji muujiza wa namna hiyo. Unahitaji miujiza elfu. Unahitaji miujiza elfu. Hatuishi katika miujiza elfu. Tunaishi katika muujiza mmoja mkubwa ambao Bwana anafanya na unarekebisha mambo yako yote katika maisha. We kazi yako ni kumshukuru na kumsifu Mungu. Basi hatuhitaji. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo Bwana Biblia inatuambia, ngoja nisome hilo neno, maana usije ukasema kwamba ninajitungia kichwani mwangu.
Inasema katika mstari wa 27 inasema, nanyi mtajua ya kwamba mimi, mstari wa 26 anasema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Aliyewatendea mambo ya ajabu ya kimuujiza. Wana wa Israeli walitendewa mambo ya ajabu machache tu, na yalitosha kuwapa imani ya kudumu kuhusu Mungu wao na kile ambacho wanapaswa kufanya katika maisha yao. Mungu aliwaokoa katika mkono ulionyoshwa kutoka katika nchi yao, nchi ya Misri, na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Wakapenya katikati ya bahari ya Shamu pale. Ule ulikuwa ni muujiza mmoja mkubwa sana. Akawalisha kimiujiza miaka 40, wakafika katika nchi ya ahadi. Miujiza mitatu ya nguvu ambayo ilitosha kabisa kuaminisha kwamba Mungu ni Mungu wa kweli katikati yao. Wewe unahitaji miujiza mingapi? Wewe unahitaji miujiza mingapi katika maisha yako ili kumwamini kwamba Mungu ni wa kweli na unapaswa kumtumainia milele? Unahitaji miujiza mingi? Kristo tu kukutoa katika dhambi na kukuweka katika nuru ni muujiza mmoja, unatosha. Unatosha. Unataka miujiza mingapi wewe? Mungu kitendo tu cha kukupa familia yako tu ni hiyo tap na imesimama, ni muujiza, unatosha. Watu mnahangaika, mnaenda huku na huku na huku na huku, mtarogwa. Mtarogwa. La tatu na la mwisho ambalo Mungu anapaswa alifanya katika maisha yako, anasema na watu wangu hawatatahayari kamwe. Atakupa utulivu wa milele, atakupa uthamani wa milele. Amekuahidi mambo makubwa ya milele ambayo hayo yanatosha. Hayo yanatosha katika kurejeshwa. Mungu amekupatia Kristo ili aweze kukutoa katika hayo maisha yako ulionayo na kukupa uzima wa milele. Kwa anaposema hawatatahayari kamwe, kamwe manake ni never, never again. Uthamani wako ni wa milele, ni wa kudumu. Na tutakapoenda kumwabudu Mungu leo, tutakapokwenda kumsifu Mungu leo, tutakapokwenda kumshangilia Mungu leo, tunamshangilia katika mambo makubwa matatu. La kwanza, anatuahidi kutupa utele katika maisha yetu. Ametuahidi kutufanyia miujiza, mambo ya ajabu. Mimi ni mtu ninayeamini katika miujiza. Dunia hii utoboi bila muujiza. Nimewaambia, dunia hii ni ngumu, inahitaji.